Chemnazi nimbe kwa ulimi na kalamu, nitoe kwao ujumbe wa jangwani wapashumu. Kwa khushuini waombe Mwarabu arambe ndimu, Yanga zidi ukarimu USM watimbe. USM watimbe burudike kaumu, washushieni kimbembe hako wakuwalaumu. Tupeni raha tutambe kwaya magori karamu, Yanga zidi ukarimu USM watimbe. Melsaidi Jembe hamasisha yako timu, Nabi vyema umpambe pamwe na wake makamu. Washirikishe wajumbe kila mmoja muhimu, Yanga zidi ukarimu USM watimbwe. Yanga peleka kimbembe michomo ilo migumu, katu macho msifumbe goli pinzani kishumu. Nyuma ulinzi kabambe wano shambulia mfumu, Yanga zidi ukarimu USM watimbe. Wachezaji msiumbe timizeni majukumu, sambaeni kila pembe dhamira yenu kutimu. Katu msiwe wazembe Mwarabu imwishe hamu, Yanga zidi ukarimu USM watimbe. Kwa mashabiki harambe shangilia kwa nidhamu, abadani msigombe shangwe vifijo vidumu. Vuvuzela na mapembe vilizwe kitaalamu, Yanga zidi ukarimu USM watimbe. Tamati dua niombe kwa Rabi mkarimu, uwajalie viumbe Tanzania iwe tamu. Samia wetu watambe kwa raha tamushumu, Yanga zidi ukarimu USM itambe. Mtunzi ni mzee Msafiri Abdallah Himba Mnazi, mwana kijiji cha Mkuranga, mkoa wa Pwani. Ni mwana
Mzee Himba, tuambie maoni yako mechi ya kesho.
kwa kweli mechi ya kesho, kwa jinsi nilivyoipima Yanga tangu mwanzo ilivyoanza mbilinga mbilinga katika mapambano ya kombe hili, kwa kweli nafasi ya Yanga kushinda kesho iko kubwa sana, kwa sababu walipambana na timu nyingi ambazo zilikuwa ngumu na zenye vishindo vikali sana viwanjani, lakini kwa Yanga imetulia.
Unahisi ushindi wa goli ngapi?
Natumaini haitakuwa mbaya, tukishinda hata goli mbili tu zinatosha, au kama nafasi ikipatikana hata tatu, lakini kwa jumla sidhani kama Mwarabu kesho atatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.